Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, nimekutana na producer ambaye ametengeneza ngoma ya Linex Linenga Too Late. Of course, hiyo ngoma ambayo sasa hivi ina hit sana ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Mwenyewe atajitambulisha, of course atuambie idea ya kufanya kazi na Linex Linenga na harakati za hapa na pale. Mzee ni aje?
Ya poa, ni vipi?
Niko poa, uko vizuri eh?
Niko vizuri sana.
Bwana, nimekuta uko busy sana pale studio.
Ya.
Unagonga biti ngapi kwa siku?
Da, per day mimi sina limitation ya kufanya kazi. Ya, ni kutokana na siku ninavyoamka.
Siku ukiwa na mudi?
Ya, siku nikiwa na mood naweza nikapiga hata biti 100.
Biti 100.
Eh, sio mbaya.
Okay. Yeah, idea ya kufanya na Linex ni hii ngoma yake moja, umeshafanya naye kazi nyingine?
Linex nimeanza naye kufanya naye kazi na kazi naye kama karibia 5. Nimeanza kufanya naye kwenye Got Me.
Yeah.
Kama unaikumbuka ni ngoma ambayo ilibidi afanye collab na TOK, ikawa imeshindikanika lakini tukaiachia hivyo hivyo. Ya, pia Linex nimefanya naye kazi kama sinema.
Yeah.
Ya, kuna ngoma nyingine amefanya na Young Dee pia nilishiriki katika, ya. Hivyo pia na pamoja na RJD pamoja na
Kulikuwa na ugumu wapi?
okay, labda niseme kwamba nimefanya kazi na wasanii maprofessional.
Yeah.
Ya, ambao wana uelewa muziki na watu ambao wanafanya muziki siku zote. Kwa hiyo sikupata tabu kufanya nao kazi.
Yes.
Ya.
Na hakuna msanii mwingine nje ya hao ambao umefanya nao kazi?
Ya, nimefanya naye kazi Young Dee, kuna ngoma inaitwa Noma Kweli nayo inakimbiza sana saizi.
Yeah.
Ya.
Ile umegonga wewe.
Ya, nimefanya mimi. Nimefanyia kazi kama Ice Boy na Slay, ngoma ile mtambulisha ile umenishika.
Yes, yes.
Ya.
Bwana Tondrizo wewe ni I don't know, yeah, okay, umegonga wewe.
Kesha Jinako pia. Ya, ya. Ya, ya, ya.
Okay. Wewe Tondrizo ukitaja mmoja wa watu ya maproducer ambao pengine wanakuja kwa kasi ni wewe. Producer gani wa hapa katikati ambaye yuko kwenye eji zenu unaona wewe kwako ni tishio?
Kwa upande wangu mimi niseme mimi sishindani na mtu, na muziki unaofanya mimi hauwezi kucompete na mtu wowote sababu mimi nafanya muziki wangu.
Muziki wako sio Bongo Flava hii au?
Ya, nafanya Bongo Flava lakini unajua kila mtu ana touch zake.
Yeah.
Unajua eh? Yeah. So mimi nafanya touch zangu na wao wanafanya touch zao. Kwa hiyo katika touch zangu mimi sidhani kuna mtu ambaye anaweza nikacompete naye.
Yupi lakini ambao ukisikiliza beat unafurahi zaidi nje ya ngoma zako?
Mimi wote nikisikiliza na enjoy muziki yao sababu mimi siku zote napenda muziki mizuri. Yeah, hivyo.
Okay. Ukiwa studio mara nyingi lazima kuna vitu vya kuupdate, kununua apps mitandaoni. Wewe unafanya hivyo vitu?
Yeah, mimi niko updated sana yani.
Kweli eh?
Yeah, niko updated sana. Kwa hiyo yani unajua huwezi kuwa producer afu ukawa upo updated.
Yeah.
Yani lazima uwe updated kila siku ujue kuna kitu gani, sababu sound zinabadilika kila siku.
Yeah.
Watu wanabuni sound kila siku. Pia producer ukiacha tu kuangalia mambo ya mtandaoni, pia wewe mwenyewe lazima uwe creative.
Yes.
Yeah, sometimes uweze kucreate sound yako mwenyewe yani hata kwa kutumia mdomo.
Yeah.
Yeah, me I do that. Yani I'm doing that so much.
Okay. Na mara nyingi unanunua apps kwa njia gani mtandaoni?
Yani kivipi?
Kununua labda apps mtandaoni, labda kitu fulani software hizo apps nikanunua nikaingia pale. Wewe unatumia njia gani?
Okay, yani mimi direct huwa nafuata kampuni, website ya kampuni.
Yes.
Kwa mfano kama nataka download Nexus basi nitafuata direct website ya Nexus, sababu kuepuka pia kupata sound ambayo sio original.
Kwenye website. Yeah.
Unajua sasa kuna watu tu wana create sound, kwa hiyo unaweza ukapata sound lakini kitu kina sound lakini sound original.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa si nakupa mbinu moja sasa hivi ambayo inaweza ikakufanya nawe ukaenjoy zaidi mbali ya hiyo ambayo unaitumia. Kuna mchongo kutoka Vodacom ambao hao sasa hivi wamesema kwamba unaweza ukanunua apps kwenye Google Play Store kwa kutumia salio lako la kawaida la vocha hizi za mkononi hizi. Unaweka unakwangua pale afu unaingia kwenye Google Play Store pale unachukua apps yote unayoitaka hata ikiwa ni ya kulipia, hautumii tena kadi. Unajua kadi ile ukishachanja kule wanaweza kukata hela nyingi.
Uzuri mwenyewe mtumiaji wa Voda, kwa hiyo nadhani nitaanza kutumia huduma hiyo kuanzia sasa hizi.
Au sio ya Vodacom? Kwa maana hiyo sasa tutarajie yani upande wote tena hutaumiza tena kichwa kwamba kuumiza moja kwa moja utakuwa unanunua.
Yeah, huduma kwa yeah. Yeah, sure pamoja. Yani hivyo.
Yeah.
Kuanzia sasa hizi na mimi nitaanza ku download apps kupitia Vodacom.
Vodacom. Au sio?
Yeah.
Umetisha sana mzee.
Yeah, sababu mwenyewe hapa mkononi na Vodacom hapo. Yeah. Simu yangu ni Vodacom eh.
Mdau wa Vodacom. Au sio?
Hapa na kifurushi changu hapa fresh yani makini, si unajua? Yeah.
Yeah, umetisha sana mzee.
Sema tu labda niseme kuwa watu wakae mkao wa kula sababu this year nimeamua kuanza kurelease kazi ambazo nilizokuwa nazifanya kwa muda mrefu.